Wa idha jaahumul amru min al-amni aw al-khawf adha'u bi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Allah anasema hivi watu wana nini pindi linapowaijia jambo lolote miongoni mwao, sawa jambo lile liwe la amani au jambo lile liwe la hofu limetanda katika mji, adhau bi, wao kazi yao ni kulitangaza tu, kwamba kila mtu naye aseme, kila mtu naye azungumze, aonekane kwamba hayuko nyuma, lazima azungumze. Sawa jambo lile liwe la kheri au jambo lile liwe la shari, naye lazima azungumze. Allah anasema walau radduhu ila rasul, kama wangelirejesha kwa mtume wakati mtume yupo hai, angewatatulia jambo lao, akawaelekeza haki iko wapi, sawabu iko wapi, lipi wachukue, lipi waache. Au wa ila ulil amri minhum, au wale ambao wenye mamlaka juu yao, mtume hayupo, lakini kuna viongozi wanaweza wakaenda wakaambia tumesikia hili, hebu tuambie ni sahihi au batil. La'alimahu alladhina yastanbituna minhum, hawa wangewatatulia yale ambayo kabla hawajayatangaza, wakapata dawa na tija ya kuzuia ulimi wao usiingie kwenye matatizo. Na kama isingekuwa fadhila za Allah kwenu nyinyi, pengine yangewapata madhara yaliyokuwa makubwa zaidi. Sisi hapa Tanzania, juzi tu hapa kwenye mambo ya intikhabati haya ya kura, siku 5 tumepitia wakati mgumu sana, mgumu. Lakini ni kwa nini yametupata haya? Ni kwa sababu yale ambayo sisi tumekwenda kuyachuma kwa mikono yetu. Lau kama Muislamu angetabikisha Qur'ani, yasingetupata hayo katika jamii.